Mambo vipi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu? Ebana, aliyoko mbele yako ni Mama Hasani. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya wewe?
Nzuri.
Habari ya majukumu?
Namshukuru Mungu.
Mama yangu, ebana, kilichotuleta hapa ni ishu ya Juma. Ishu ya Juma umeisikia vizuri?
Sijaisikia.
Bana, Juma si alipotea Mama Hasani.
Maana hilo swala la Juma kila siku mimi nilisikia yeye huyo Juma wako mtoto wangu au.
Tujue anaendeleaje.
Sasa mimi ninakaa naye.
Mpaka tunakuja kwako wewe, kuna maneno yamesemwa huko ya ndani ndani.
Mimi sasa hivi niko bize na mtoto wangu Hasani hadi apone. Hayo mambo ya watoto wa watu wengine kwa kweli mimi kwanza hayanihusu.
Lakini mtoto wa mwenzio ni wako.
Sawa, lakini sasa kwa nini niangalie mtoto wa mwenzangu, wa kwangu bado yuko kwenye matatizo? Natatua kwanza tatizo langu mimi.
Lakini unasema inawezekana Mama Hasani atakuwa anajua.
Kwa mimi nina kazi ya kuchukua watoto wa watu au mimi ndo najua maisha ya watu?
Wanasema we ni mzito,
Uzito wangu mimi ni nini?
una nguvu.
Mimi kwanza hayo mambo mimi hayanihusu ya Juma. Kama amepotea waende kanisani wakaendelee kuomba.
Kanisani ndio hivyo unavyoona watu wanapishana saa hizi.
Sasa kwa nini hawana imani na sehemu moja?
Aliyobaki ni Mama Latifa tu ndio mwenye imani ya kanisani, hao wengine wote kama unavyojua.
Basi wapambane.
Ina maana wakiomba msaada Mama Hasani utawasaidia?
Mimi sana wasaidia mimi, kwani mganga wa kienyeji? Mpaka niwasaidie kwamba mimi ni mganga wa kienyeji na agua?
Wanasema wewe ni mzito
Sasa uzito wangu mimi ni nini?
na unaona mbali.
Mimi sijui swala la Juma.
Wanasema unaweza kuwasaidia pia kumpata Juma kwa sababu nyuma yako wanasema kuna watu wakubwa wakubwa.
Mimi nachowashauri waende tu kanisani, waendelee kwenda kanisani. Huyo mwanao, huyo mtoto atarudi huyo Juma.
We mwenyewe unasali lakini mwisho wa siku upo huku pembeni.
Basi kama wanaona mimi nasali afu mimi niko pembeni, basi na wao waende huko pembeni.
Hawapajui.
Sasa nani anawapeleka? Nani anapajua?
Ndio maana tunasema wasaidie.
Mimi sina msaada huo. Mimi msaada wangu ni ushauri kwamba waendelee kwenda kanisani.
Lakini wanasema Mama Hasani kwa namna moja ama nyingine atakuwa anahusika.
Kwa mimi nahusika kivipi kwenye hilo swala?
Yale maneno
Maneno gani ya kufanyaje?
itampata mtu baya.
Mimi kwanza siko kwenye hayo mambo sasa hivi kabisa. Yani nipo kwa kumwangalia mwanangu. Hayo mambo babu sipo kabisa. Niko busy sana na mtoto wangu kwanza.
Mama Hasani kwamba hamna yale mbaya uliosema kwamba litamkuta mtu.
Mimi siko.
Umesamehe.
Mimi nimesamehe madam mtoto wangu anaendelea vizuri, hilo ndo nalomshukuru Mungu. Na wao wapambane na mtoto wao kama ninavyopambana na mtoto wangu mimi.
Umesamehe kweli?
Mimi nimesamehe.
Hamna kinyongo chochote?
Hamna.
Mama Hasani, tutaamini kweli kwamba umesamehe, maana inasemekana miongoni mwa watu wenye vinyongo wewe ni namba moja.
Hapana.
Kwa hiyo unamwambiaje sasa Mama Latifa? Maana yule ni mwanamke mwenzio, ni mzazi mwenzio, mpambanaji mwenzio.
Mimi namwambia akazane kwenye maombi, kama ameingia kwenye maombi aendelee kwenda kwenye maombi.
Na kama hajaingia kwenye maombi?
Basi aende huko Nigeria, ngende, mbona kupo.
Mama Latifa bwana ni mtu wa maombi. Hanaga mbambamba za pembeni. Ila Latifa kama unavyomfahamu, sasa tunaomba uisaidie ile familia ya Mama Hasani. Tunaomba.
Yaani mimi niwasaidie vipi sasa?
Kama nilivyokuambia, wewe unaona mbali.
So naona mbali, wewe umesema kwamba Mama Latifa ni mtu wa maombi. Basi apambane kwenye maombi. Ila mimi najua pale hamna cha maombi, hamna cha nini, ni unafiki mtupu. Na wanajua mtoto wao alipo.
Wewe
Sio kwamba hawajui, ila wanataka tu kuchosha watu akili zao. Akili zimechoshwa na mambo mengi, bado nao wanataka kutuchosha.
Si ndio maana nilisema wewe unaona mbali.
Ndio maana nasemaje, wale wanajua mtoto wao yuko wapi, wasituchoshe.
Basi tusaidie sisi tu waandishi kwamba yuko wapi mtoto wao.
Ndio ukawaulize sasa.
Waambie mtoto wenu yuko wapi.
Wanatuficha.
Basi wanajua sana mtoto wao yuko wapi.
Kuna faida ya kumtafuta Mama Hasani, ndio maana tukakutafuta Mama Hasani. Utusaidie tujue alipo.
Sasa mimi siwezi kumfuatilia mtoto wa mwanamke mwenzangu na wakati wa kwangu yupo anafia ndani. Nahangaikia kwanza mwanangu.
Sasa tutafanyeje huyu Hasani tujue Juma alipo? Make tunajua wewe ndo mtu wa mwisho unayefahamu kila kitu kwa uwezo, kwa nguvu. Tunaamini unaweza kutusaidia tukajua Juma alipo.
Mimi sijui kwa kweli. Kwa hilo utanisamehe.
Lakini wanasema kama nilivyokuambia awali, wanasema unahusika katika hili jambo kwamba Mama Hasani anaweza kuta ndo miongoni mwa watu wanaotusumbua hapa mtaani. Mama Hasani, leo tumekuja ueleze tu ukweli kwamba issue ipo vipi Mama Hasani, kwa mkweli tu Mama Hasani.
Yaani kwanza naona unanichosha.
Hapana.
Yaani unanichosha kabisa kuniambia swala hilo. Mimi nahusika na nini? Mimi nimfanyie huyo mtoto kumtorosha au nimemficha? Kama mtoto wao amepotea, wamtafute, waende kwenye vyombo vya habari wakatangaze. Na tangu lini dume zima likapotea? Au wazazi wanajua mtoto wao yuko wapi, waache kuchosha watu.
So wanasema wachawi mtaa huu, Mama Hasani number 1. Mama Hadija saizi hana kitu, kwa hiyo ndio maana wanakushuku sana.
Wao waendelee kunishuku hivyo hivyo, afu wanapoteza muda wao. Siku nikifanya wala hawatanishuku, nitakuwa live hiyo.
Lini hiyo?
Aka sasa hivi niko busy sana na mtoto wangu, sitaki kurusha makombora mimi.
Lakini hapa si umetuambia umesamehe,
Ndio maana nimekuambia niko busy na mtoto wangu, sitaki tena swala la makombora kwanza, na achana nayo kwanza.
unaachana nayo kwanza.
Lakini nikisema nianze, wala hiyo midomodomo yao wala hata isinge haiongei hiyo.
Kwa hiyo hata baadaye makombora yanaweza yakaibuka tu.
Wakija vibaya kwangu, mimi narusha tu.
Lakini umesema umesamehe Mama Hasani kwa moyo mmoja.
Ndio maana nimekuambiaje waendelee kunitrendisha trendisha upumbavu wao, wananitafuta uchokozi. Sasa mimi nitawaonyesha.
Hayo ni maneno tu, kwa nini usinyamaze ukaendelea na maisha yako sasa kama we hauhusiki?
Sasa kwa nini wananipakazia kila siku? Basi bora nifanye.
Wanapakaza kwa sababu wanasema wewe ndo mchawi sugu hapa mtaani.
Basi wasubiri huo uchawi wangu wauone.
Maana kama umesamehe, wasamehe tu basi, tuendelee na maisha mengine.
Basi kama mimi nimewasamea na nimekaa kimya, unajua mimi nimekaa kimya muda mrefu sana. Kwa wao wananitafuta sasa. Sasa wanachokitafuta watakipata.
Ndio hapa sasa msaada wa kujua Juma tunampateje.
Sina haja ya kumpa mtu.